Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya GIGY Money kudai watu ambao wanaishi nje ya nchi wana bipolar. Mashabiki wa Mange Kimambi wameenda kushtaki kwa Mange Kimambi na kudai ya kwamba watu wanaoishi nje ya nchi wana bipolar. Sasa kuna shabiki mmoja ambaye amekuja kuanzisha mada na ameenda kushtaki kwa Mange Kimambi, na Mange Kimambi akajibu moja ya ujumbe huo shabiki ambao ameuandika kwenye uwanja wa komenti kwenye ukurasa wa Mange wa Kimambi. Shabiki huyo alikuja akaandika kwamba dada, umemsikia Gigi eti anasema tunaoishi nje ya nchi tuna bipolar. Kaeka emoji za kulia, niko hapa nalia toka juzi. Unakwambia Gigi baada ya kutoa kauli yake ile kuwa watu wanaoishi nje ya nchi wana bipolar, akihusisha swala la Lady Na alichomfanyia kule London. Mashabiki wa Mange Kimambi wamekuja na kushtaki, lakini Mange Kimambi akaja akamtagi shabiki huyu akasema kwamba ila sio hilo, sio uongo, sisi unaona hata ajira tunazofanya ni kazi ya bipolar. Unaambiwa ni kweli, Mange Kimambi amekubali watu wanaoishi nje wana bipolar, hata kazi wanazozifanya ni matokeo kabisa ya bipolar. Kisha akaweka emoji za kulia. Amekubali kwamba amekubaliana na Gigi Money kwamba kazi wanazozifanya, vitu wanavyovifanya ni matokeo ya kuugua bipolar. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yeye ana ajira gani zaidi ya kukata mauno jamani? Akamuuliza Gigi Money ana ajira gani zaidi ya kukata mauno. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema mbwa kala mbwa. Unaambiwa mbwa kala mbwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama Mange Kimambi amekubali tuna bipolar, mimi ni nani nikatae? Dada nyamaza tu. Ni kweli tuna bipolar. Huyu akaja akasema kwamba unaanzaje kukosa kwa mfano? Mimi wakati mwingine nalia, omba tu mtu asikatize akaropokwa. Utajua hujui. Sometime nacheka dakika mbili nyingi nimenuna ui. Lakini huyu akaja akasema kwamba ni kweli kama sisi tunaokaa na Waarabu ndo kabisa, bora hata wanaoishi na wazungu, yani kuna muda mtu anaongea peke yake. Unaambiwa ni kweli kabisa. Ni kweli hiki kitu ni kweli, kama watu ambao wanakaa na Waarabu huenda wanaugua bipolar. Iwa hasa wanaoishi na Waarabu, hiyo kitu lazima iwatokee bipolar. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli ndugu, sijaona alichotutukana kwenye social media, tunajifanya tuko okay, but maisha yetu huku tunajua sisi wenyewe. Kweli kabisa, huenda ni kweli watu wanaoishi nje watakuwa na matatizo. Lakini huyu akaja akasema kwamba tuna bipolar ila dola zetu wanaomba wakwenda huko. Lakini huyu akaja akamtagi Mange Kimambi akasema kwamba mimi nipo bati hapa dia. Kweli na bipolar itakuwa ndo nimegundua kwa sababu maisha yangu mwenyewe siyaelewi. Lakini huyu akasema alichosema Gigi Money ni kweli, watu wanaoishi nje wanajifanya ni wajuaji, kumbe bipolar inawasumbua. Lakini huyu akaja akasema kwamba ameongea kwa uchungu hadi nimelia jamani. Mdau huyo ameongea kwa uchungu sana hadi amelia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora wewe, mimi sijalala wala kunywa wiki ya tano sasa. Bora wewe, mimi sijalala wala kunywa wiki ya tano sasa, unaambiwa. Lakini huyo Gigi ni fala tu. Lakini huyo hapa akaja akasema kwamba nilijua Gigi atakuja atushushe kichambo kizito mpaka nimepaliwa jamani. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akisema kwamba unalia nini sasa jamani? Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema uwi, nikajua ni mimi tu. Yaani kuna muda unasikia kichwa kinavuruga, mara unaona makengeza nye, we acha tu, kichambo cha Gigi sio kizuri.
Lakini ila Mange au Mungu akusamehe tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba nimecheka hadi mkojo nikakumbuka. Hadi mkojo nikakumbuka. Leo sijui alijikojolea huyu, sijui ni aje aje. Lakini huyu akasema kwamba ni kweli kabisa, wewe nyamaza tu ndugu yangu. Lakini huyu hapa akasema kwamba dada, hamna hata penye ubora. Ushaona mtu anakimbia kisa weusi, akaweka emoji za kucheka. Nyie hii hela tu tam, hela ni tam. Hakuna sehemu yenye ubora unaambiwa. Hakuna mtu ambaye ulimuona anakimbia kisa weusi. Lakini huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, kwanza tunaishi na watu hatujui lugha yao yani. Ni kweli kabisa, kwanza watu wanaishi wala hawafahamu lugha yao yani. Nyama usile gigi mnazo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi Waarabu ni binadamu wa kawaida kabisa kweli? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio matusi mwaya, yeye mwenyewe hajui maana ya bipolar. Sio matusi mwaya, yeye mwenyewe hajui maana ya bipolar. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.